Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndio unaotutesa. In our other class we were talking about sugar. So in this class tutaendelea bado na sugarcane farmers. This is our president here, William Ruto. Unaona akiwa na panga anakata nini? Anakata miwa. Sawa sawa. Now, this is the sugar belt in Kenya. It affects 2 million households. Kwa hivyo hapa tunaongelea watu milioni 2. We are not talking about very few people. These are 380,000 farmers, about 10 major companies. In Bungoma County we have Nzoia, West Kenya, Butali, Mumias, that's 130,000 farmers. Kakamega County tuko na Mumias, West Kenya Sugar, tuko na 110,000 farmers. Busia County, Vihiga County, South Rift Transmara Sugar iko pale. Now these sugar companies are the ones that are supposed to eradicate poverty kwa sababu hawa wakulima, that is what they depend on. Sawa sawa. Kwa hivyo ukienda kule upate kwamba hawa wakulima bado ni maskini, you know there is a problem. So today we want to see what is that problem. And that problem is here. Mnaona hii ni nini? Hii ni meli. Hii meli tuangalie jina yake, inaitwa Agia Valentina. Now this is a real ship. Sawa sawa. Na hii meli nataka tujue saa hii iko wapi, saa hii vile tunafanya hii class. Where is this ship? Sawa sawa. So let's go to the internet. Let's go to the internet. Loading, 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 loading. Let's search Agia Valentina location. Let's use marine traffic. Let's agree. Agia Valentina bulk carrier, yani huwa inabeba vitu kwa wingi. Saa hii iko wapi? Angalia hiyo red dot, hiyo green dot iko Kenya. Sawa sawa. Nataka tu zoom in tuone iko Kenya wapi. Mnaona iko Kenya Mombasa. Sawa sawa. Nataka tu view live on the map tujue hii ship ni kweli iko Mombasa ama ni vipindire. Sawa sawa. So ukiangalia wanasema hii ship tarehe 19 Disemba ilitoka DUR za. DUR ni Durban. Durban iko pale South Africa. ZA inakwanga ni representation ya South Africa. Kwa hivyo ilitoka South Africa 19th of December 2025 ikakuja Kenya Mombasa. MBA ni Mombasa. Ilifika tarehe 7 Januari 2026. Sawa sawa, hadi speed kila kitu ile ilikuja nayo iko hapa. So nataka tuione hii ship. Mnaiona? Ndio hii. Kibarani, Migadini. Wacha niwazoomie bad in. Si mnaona hapa ni kwa port ya Mombasa, ship yenyewe ndio hii. Okay. So now we know hiyo ship iko Mombasa. Sawa sawa. Now I want us to see what it was carrying. Hii inaitwa manifest. Manifest ni karatasi ambayo inaonyesha cargo vile ina move. Nataka uangalie manifest. Agent anaitwa Abna Shipping Agency. Vessel ni ile tulikuwa tunaangalia inaitwa Agia Valentina. Kama umeisahau naweza kuonyesha tena. Ndio hii. Unaona imeandikwa namna gani? Agia Valentina. Aya, so let's see ilikuwa imebeba nini. Hii ni bill of lading 1. Hii ni ya Kenya Ports Authority. Kenya Ports Authority Managing Director anaitwa William Ruto. Sasa utaona description: South African raw cane sugar in bulk, sio kidogo, mingi. South African raw cane sugar in bulk, delivery via Mombasa port clearance. Sawa sawa. Commodity is other cane or beet sugar, chemically pure sucrose for industry use in bulk. Aya, tuangalie quantity. Hii meli imeleta sugar inatoshana aje? Na hii ni Januari tarehe 7. So ni juzi.
27,839, 27,839,000 kilograms. So this 27,000 tons, 27,000 tons ndio ilikuwa imebebwa, ndio unaona 27,000 meters cubic CBM. Nani analetewa? Ni Mombasa Sugar Refinery Limited. Sasa tunataka tujue Mombasa Sugar Refinery Limited ni nani huyu anaitwa Mombasa Sugar Refinery Limited. Sawa sawa? Haya, wacha niwatafutie hapa sasa haraka haraka. Mombasa Sugar Refinery Limited ndio huyu Mombasa Sugar Refinery Limited. Tunataka tuangalie directors ni kina nani. Unaona ofisi haiko Mombasa, ofisi iko wapi? Kisumu. Iliregister lini? Juzi 2011. Ofisi iko Kisumu. Angalia hata email Raju stroke Kibos Sugar, Kibos Kisumu. Kuja angalia shareholders ni Kibos Sugar Industries Limited, na other shareholders ni Jaspreet Singh Chate, Rakhbir Singh Chate, Sukhwinder Singh Chate. Sasa tunataka tujue Kibos Sugar Allied Industries ni nani? Sawa sawa. Kibos Sugar Allied Industries wako Kisumu, ndio hawa Pundar Shah, Singh Chate, Singh Chate, Jasper Chate. Sawa sawa. So now we've established kwamba kuna 27,000, 27 million kilograms of sugar imeingia Kenya. Remember that sugar is worth more than 2 billion. That's about 2 to 2.5 billion shillings worth of sugar imeingia na ship moja. Hiyo ni ship moja pekee. Inaenda wapi? Inaenda Kibos Sugar. Inaenda kufanya nini na wakulima wameshapanda miwa wanangoja ivunwe? Inaenda kukua repackaged. It's going to be repackaged ili uuziwe kama Kenyan sugar. Kwa hivyo ukienda supermarket wakati unanunua sukari pale unaambiwa you are promoting Kenyan farmers. Not so much. Kwa sababu Kenyan farmer amelima sukari for almost 18 to 24 months ndio ile sugar cane iweze kumachua. Anangoja kampuni ije iharvest ile sugar ili aweze kulipwa pesa ingie kwa mfuko, ili akulipe wewe deni yako, ili akuje ya shop kwa duka yako, ili aende akalipie mtoto wake school fees, ili pia wewe ufaidike kwa hiyo shule mahali wewe ni mwalimu na unalipwa na pesa yenye analipa school fees. So this money is supposed to circulate in the economy, but this farmer is not going to be paid. Why? Because this Kibos Sugar has already imported 27 million kilograms. 27 million kilograms inamaanisha mimi na wewe tukitumia kilo moja moja watu 27 million. Sawa sawa? Okay. Let's see where else has the sugar company been captured, because this is what we will be studying in our next class. So now we want to look at a company called Chemelil Sugar Company, okay? So because I have another class in grade 9, I think this is going to be your assignment for the day. Chemelil Sugar Company Limited ilikuwa ya nani? Kuja angalia hapa. Shareholders. Unajua hao wako zero, hao hatushughuliki. Development Bank of Kenya, hiyo ni kampuni ya serikali. Agriculture Development Corporation, hiyo ni kampuni ya serikali. Sawa sawa. Now, most of these are government companies and some private shareholders, but essentially it belonged to the government, who is me and you, kwa sababu wewe mlipa ushuru ndio mwenye hii kampuni Chemelil Sugar. Tushatoka kwa Kibos. Kibos tumemaliza. Sasa tuko kwa Chemelil. Tunataka tuone Chemelil Sugar ikakuja ikapeanwa as a lease for 30 years. Wakaregister kampuni mpya inaitwa Chemelil Sugar Company 2025 Limited. Ilirejestwa na nani? The same same owner wa Kibos Sugar ndio huyu Jaspreet Singh Chate, Pana Pundar Shate, Jaspreet JSO Holdings Limited. Yaani mwenye Chemelil sasa ndio mwenye Kibos. Ile kampuni ambayo ilikuanga ni yangu na wewe sasa ni ya huyu. Na huyu ni proxy. Haya, tusonge mbele. Jasprit Singh Holdings, hiyo tumeona ni shareholder. Ni ya nani? Ni ya Jaspreet Singh Chate. Sawa sawa. So that is Chemelil Sugar. Tunataka tuangalie kampuni ingine, Muhoroni Sugar Company Limited. Unajua hizi kampuni tutakuwa tunazienda moja moja moja. Muhoroni, wale wakulima wa Muhoroni, angalia who is the owner? Kipchimchim Group of Companies, Alfred Kiplangat Soi, Bernard Kiprotich Soi. Tunataka tujue Kipchimchim Group of Companies ni kina nani? Tunasonga hapa. Kipchimchim Group of Companies. Shareholder ni nani? Alfred Kiplangat Soi, Bernard Kiprotich Soi, Kipkurui Stanley Soi, Kipngeno Soi, Kirui Bernard Kipkemoi, John Kipyegon. Sasa this is your assignment for the next class. Muende muread about Muhoroni Sugar Company Limited. I have another class in grade 9. I'm going to teach them how to not elect bad leaders. How to not elect bad leaders. Yani usiku unatoka kwa the frying pan to the fire. Usiku unatoka kwa William Ruto who is corrupt ama his government which is corrupt, alafu unaingia tena kwa opposition which is corrupt, ambayo ilikuanga tena kwa serikali ilikuwa corrupt, alafu unafanya kitu ambayo tunaita the circle of poverty. Yani unashinda unazunguka pale pale. See you in the next class.